Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice, the legend, Mr. Nice, mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.
Ibwana, kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki kutoka Marekani Chris Brown Blaze huyo ameamua kushare clip ya wazee wa makoti hao, yani madensa wa DJ Misso Misondo. Unafahamu kabisa kwamba ujio wa Misso Misondo ni ujio ambao ulishangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba hawa jamaa wametokea wapi, lakini kadri siku zinavyokwenda wazee wa makoti na DJ Misso Misondo wanazidi kukubalika, lakini pia wanazidi kuwa wabunifu na wanazidi kuwakosha watu wa kila aina, na hatimaye kama hivyo unavyoona Chris Brown ameamua kushare hiyo clip ya wazee wa makoti na ameweka emoji fulani hivi. Na baada ya Chris Brown kushare hiyo clip ya wazee wa makoti, yani madensa wa DJ Misso Misondo, nimeona pale kuna comment ya DJ Misso Misondo anasema kwamba da, siamini kwamba Chris Brown amefikiwa na hii clip ya madensa wangu, yani wazee wa makoti, kama hivyo wanavyosheki mtazamaji kuangalia.
DJ Misso Misondo leo amekiwasha maeneo ya Temeke na tuko naye hapa kwenye PTV Tanzania. E bwana DJ Misso Misondo ni aje?
Ah, fresh fresh.
Kama kawaida.
Eh, unyama.
Heri ya mwaka mpya.
Ah, heri ya mwaka mpya mzuri. Labda kwa wewe mwenzangu.
Ah, fresh kabisa.
Au sio?
Naona mwaka umeanza vizuri.
Eh, Mungu anajalia.
Sawa sawa.
Mambo mazuri.
Sawa, naona harakati leo zimehamia Temeke. Labda unazungumziaje mapokezi ya wanatemeke kwako wewe DJ Misso Misondo na wazee wa makoti kiujumla?
Watu wamenipokea, wamenionyesha ushirikiano, vibe kama lote. Kwa hiyo wanatemeke si wapinge, hawana baya.
Sasa wana wako wana vibe?
Eh, sana ni sana. Sana. Alafu unajua vitu kama hivi mara nyingi vinatokaga usiku. Unajua watu usiku ndo wanacheza sana muziki, ila nimeona kitu cha ajabu hapo, wana wamesupport sana, wameruka sana, alafu ni mchana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenipa nguvu sana ni kwa hiki ambacho naanza kukifanya. Yeah.
Wewe vibe la usiku na mchana inakuwa tofauti.
Eh, unajua siku zote show yote usiku huwezi kufanyisha na mchana. Usiku watu ndo wanacheza sana kwa sababu si unajua sio kila mtu anakuona. Ila ina maana kwamba kwa mchana sio mara nyingi. Ila kwa Temeke wameua sana. Sio wadada, sio mameni, yani wote wote wameua sana sana.
Naona pale.
Maana nimepanda mara mbili, unajua ilitakiwa nipande mara moja tu alafu ila kutokana na vibe afu wana alikuwa bado anataka muziki, wanataka enjoy. Ikabidi nirudie kwa round ya pili, ndio maana nimepanda mara mbili kwenye stage.
Yeah. Mara yako ngapi kuja kupiga show kukiwasha Temeke?
Ah, hii ni mara yangu ya naweza nikasema mara yangu ya pili kwa sababu nishapiga kwenye hizi baa hii Temeke, ila kwa show ya nje kama hivi ya hadharani nadhani leo ndo mara yangu ya kwanza kuja kufanya kazi ya Temeke.
Katika sehemu zote ambazo umeenda kupiga show na wazee wa makoti, mapokezi umeona sehemu gani ambayo imefunika ama imevunja rekodi zaidi?
Sehemu zote tu mapokezi mazuri, sehemu zote. Unajua hivi vyote ni uzuri wa kitu ambacho unakifanya. Kwa watu lazima watakuwa na support. Kwa hata kwa hili pia na maana kitu ambacho kinanipasa mimi nikifanye ni kufanya kitu kizuri. Kwa sababu hii issue inaanza na maana itaendelea. Tutaanza data, maliza mikoa yote.
Yaani tutaanza Dar tamaliza mikoa yote, yani short kwamba Tanzania mzima. Hivyo mimi concert itakuwa inakanyaga.
Niliona ulienda kwa Mheshimiwa mstaafu Jakaya Kikwete.
Mheshimiwa alikuwa anasikia tu Misso Misondo Misso Misondo, akasema bwana hawa nataka nije niwashuhudie hawa.
Na JK alikuwa anaona tu mtandaoni.
Na kitu ambacho nimekubali ile siku nilifurahi. Nilivyoipiga ile biti tumetoka mbali, aliagiza mtu. Mwambie DJ rudie hiyo. Nilifurahi sana.
Mstaafu Jakaya.
Unajua hivi muziki sio kila mtu anaikubali kwa mtu kama yule. Yule ukiona kitu anakikubali na anakuambia bwana mwambie DJ akirudie kile ambacho amekipiga. Ujue iko kimeenda ni kimetoboa. Yeah.
Kwa hiyo uliposikia kwamba ile tumetoka mbali,
Kuna mtu alikuja pale, bwana mheshimiwa anaomba ile biti irudie tena. Kaipiga tena kwa mara ya pili. Kwa niaba yake.
Mheshimiwa.
Hivyo yani na fresh tukafanya show na waziri pale. Kwa hiyo nashukuru tena nashukuru sana kwamba watu wa serikali nao wanatuona wanatusupport. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunafurahi sana kuona hivyo.
Niliona hata juzi mlienda pale mbele ya waziri mkuu, lakini pia kwa Makonda nako mlienda.
Hivyo yani kwa hiyo tunashukuru sana. Serikali nayo inatusupport na inatuona nini hivyo. Unajua watu kama wale walikuwa wanakusupport na maana nao unakuwa na nguvu. Ina maana hata kama kuna chochote kitu wenyewe wanaona, najua ni watu wa sanaa na wanabeba watu wale wa chini ambao wanajitafuta na wenye vipaji kama sisi. Wana uwezo wa kukuinua na vitu vingine, na tumeona hata kwenye maokoto wanatuzingatia. Hawana mambo mengi, si unajua ile.
Wananyoosha.
Wananyoosha. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunashukuru sana hicho.
Okay, sawa. Nakumbuka wakati mnaanza wengi waliwabeza wakasema kwamba hawa jamani, yani ni huu upepo huu utapotea muda sio mrefu, lakini mpaka sasa hivi wazee bado mnakiwasha kweli kweli. Unadhani wale
Unajua upepo ni kweli. Unajua kitu ambacho kinaitwa upepo ni mtu kufanya kitu akashindwa kufanya endelevu. Ina maana sisi ni kama wasanii, unavyoona wasanii, ina maana anafanya kitu hichi, anafanya kwa sababu mimi naongea na wewe leo, ina maana leo ni Jumanne tarehe 23 kama sikosei. Ina maana mpaka kufika tarehe 29 30 mwisho wa mwezi huu au tarehe za kwanza za mwezi wa pili, ina maana kuna jambo tumeliandaa ambalo hilo nalo litazidi kutupush. Kwa ina maana Watanzania kama kuna baadhi ya watu walifikiria bwana labda ni upepo, unajua sisi tunapambana. Umeona? Na labda mtu kufifia ni juhudi zako wewe, labda kwamba umeshindwa kuperform, labda kufanya kitu kizuri, kwa sababu na mizigo mingi sana nimeiandaa kwa ajili ya raia wanaonisupport, mashabiki zangu na vitu kama hivyo ambao wanapenda muziki wangu. Kwa hiyo naamini na hicho tena nikija nikikiachia kitaendelea kusupport yani. Kusupport hata sisi tuzidi kusapotiwa vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa. Muda mwingi sana wanasema kwamba ukiwa unaendeleza kitu hicho hicho kimoja, yani hauna utofauti kabisa, huwa kidogo mashabiki wanakuzoea, alafu mwisho wa siku unapotea. Na nyinyi tangu mwanze staili ni ile ile, wale wanaovaa makoti, washikaji wale madensa wako, labda mmejipangaje kwa hii kauli ambayo wengi wanazungumza kwamba ukiwa na staili moja utapotezwa kwa haraka?
Unajua kitu cha kwanza, unajua watu wametukubali kupitia makoti. Alafu sio Bongo tu, ina maana Tanzania mzima. Leo hii tunafanya show Bongo, tushafanya sana show Bongo labda hapa Dar, na maana tutatoka nje ya Dar. Sasa kuna mtu mwingine na maana ukisha piga na makoti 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 makoti. Kuna mtu mwingine ukichange, si ni swala kuchange muonekano na nini, yani kuchange kuongeza kitu fulani ubunifu, tumeshaandaa na tumeweka parking, na maana muda ambao utakuwa fresh tutautoa na tutaonyesha mbele ya watu. Na maana ila sasa leo hii na maana Mwanza, Iringa, Mbeya, Dodoma wanatuhitaji sisi. Sasa kuna mtu mwingine bwana, mnakuja na vitu tofauti, alafu sisi tulikuwa tumewapendea kupitia vitu vile. Kule mboni mlikuwa mmefanya show. Kwa maana haya makoti tutafanya naye show sehemu zote, tukishaona sasa hivi tumeua sasa. Sehemu zote ambazo zinamuhimu mahitaji. Baada ya hapo kwa sababu mpaka mtu wa India na booking show ndugu yangu sio kawaida.
India.
Hiyo tuachane nayo.
Sawa sawa.
Muda umekata.
Neno la mwisho labda kwa mashabiki zako.
Fresh, mashabiki waendelee kusapotiana, sina baya na wao, na naona hata mimi pia wana baya na mimi, wanaendelea kunisupport. Kwa hiyo Mungu mkubwa nipo kwa ajili yao na waendelee kunisupport.
Shukrani sana.
Haina noma.
Bwana, huyo ni DJ Misso Misondo amezungumza na PTVTanzania kuhusu show ambayo ameipiga hapa Temeke. Kikofia?
Niambie.
Kama kawaida.
Show.
Una fresh.
Kabisa.
Nikiwasha mzee.
Kama kawaida ndo kazi yangu.
Bwana, kama unavyoona hao ni Misso Misondo the way wanavyokiwasha maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam. Miamba hiyo.
Amini macho yao, amini macho yao, amini macho yao.
Wanangu siwasikii, siwasikii. Twende tena tena.
Amini macho yao.
Wote.
Tunakula Wauni njoni turuke za ubavu, wanakuja tucheze za ubavu. Wauni njoni turuke za ubavu, wanakuja tucheze za ubavu. Wauni njoni turuke za ubavu, wanakuja tucheze za ubavu. Kulia we kushoto, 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 we kulia, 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 we kushoto, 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 we kulia, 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 we kushoto, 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 we kulia, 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 we kushoto, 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 we kulia, kulia.
What's up, everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?